Hivi mnavyoishi ninyi hamna pumzi ya Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anasema ili muishi milele lazima uwe na pumzi ya milele, na huo uzima utaingia ndani yenu ikiwa Mungu sasa atakaa ndani yenu. Mimi kama mwana wa Mungu siwezi kukaa ndani yenu hivi mnavyo niona. Ndio maana Biblia inasema yeye ambaye hana Roho Mtakatifu sio Mkristo. Huyu atakayekuja atakuwepo wakati wote kila mahali. Oh, haleluya! Yesu alikuwa na maana gani? Alikuwa anawaambia hivi, kama mliona Lazaro anafufuka, ni mimi niliyemfufua, sio wewe Petro, Yakobo, Yohana, Mathayo na Tomaso. Ninayo furaha tena kuwemo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, siku ya pili ya mwaka 2022. Biblia inasema siku moja mbele za Mungu aliye hai ni sawa na siku 1000 elsewhere. Yaani kuwepo mbele za Bwana kwa siku moja tu ni sawa na kuishi miaka 1000 ukiwa mbali na uwepo wa Mungu. Asubuhi hii ya leo ninaendelea na mfululizo wa masomo ya ulimwengu wa roho. Lakini kama tulivyoona ya kwamba katika ulimwengu wa roho wapo watu wanaoishi, watu ambao hawajazaliwa duniani wanaishi, na wale ambao wamepata kuzaliwa duniani lakini wakaondoka katika mwili huu kwa maana ya kufariki pia wanaishi. Tuliona namna ambavyo tajiri na Lazaro walikuwa kwenye ulimwengu mwingine baada ya kuishi maisha dunia hii. Biblia inasema yupo Mungu na Mungu ni roho, Mungu aliye hai. Na leo katika somo hili naomba tumwangalie Mungu. Amina. Biblia inasema wako watatu wanaoshuhudia mbinguni: Baba, Neno na Roho. Haleluya. Kwa hiyo weke moyo wako sasa ujifunze kuhusu Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Kwa hivi mwezi mzima huu wa kwanza, mwezi mzima wa kwanza tutajifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Zaidi ya vipindi vinne katika shule ya Biblia ya Jumapili tutajifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Nami naomba nisome andiko la kwanza Kutoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16. Naomba nianze mstari wa 5 hata ule mstari wa 7. Biblia inasema, Yohana 16 mstari wa 5, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ni mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Haleluya! Ni maneno ya Yesu Kristo akiwaambia mitume 12 na wanafunzi wake. Yesu akisema, nimekaa nanyi miaka 3.5 nikiwafundisha. Fikiria, umekaa na mtu ambaye amekuponya magonjwa, umekaa na mtu ambaye amefufua wafu, umekaa na mtu ambaye alikuwa akisema na upepo, akisema na bahari. Na Biblia inathibitisha kwamba watu wakishangaa, ni nani huyu hata upepo na bahari vinamtii? Fikiria ya kwamba umekaa na mtu ambaye anaweza akawalisha maelfu ya watu kwa mikate 5 na samaki wawili. Yeye ambaye amefanya mambo mema katika maisha yao. Biblia inasema hata wanafunzi wake wakataka kumfanya mfalme. Huyu alikuwa ni Mungu. Na wanafunzi hao walithibitisha ya kwamba ndiye Kristo, ndiye Masihi. Na sasa yeye aliyeyatenda haya anawaambia, ninaondoka. Tunakwenda pamoja. Anawaambia ninaondoka. Kwa hivi wataanza kufikiria, ni nani atatupa chakula? Je, huyo anayekuja ana uwezo wa kufufua wafu? Je, huyo anayekuja anaweza akaiambia samaki itoe fedha ikatoa fedha? Hakika ninajua walikuwa na mfadhaiko katika mioyo yao. Biblia inasema Yesu anasema inawafaa ninyi, kwa maana ya kwamba yeye kuendelea kwako ni vizuri, lakini ni vizuri zaidi asipokuwa. Amina. Na wakati anasema hayo, ulikuwa ni wakati umefika wa yeye kwenda msalabani. Biblia inasema akatoa ahadi ya kwamba anayekuja ni msaidizi. Sikiliza kwa makini. Naandika, waweza andika. Lakini nimekwambia nina vipindi zaidi ya 4. Anayekuja ni msaidizi. Yesu alikuwa na maana gani? Alikuwa anawaambia hivi, kama mliona Lazaro anafufuka, ni mimi niliyemfufua, sio wewe Petro, Yakobo, Yohana, Mathayo na Tomaso. Alikuwa anawaambia hivi, mnakumbuka ni mimi niliyetoka chini ya shetri nikaiambia bahari na dhoruba, navyo vikatulia. Alikuwa anamwambia Petro, Yakobo na Yohana, tulipoingia kwenye nyumba ya mkuu wa sinagogi, wakati binti yule amekufa, nami nikamwamuru ainuke, ni mimi nilitenda, haikuwa ninyi. Yesu anawaambia atawaletea msaidizi. Alikuwa anamaanisha ya kwamba umefika wakati wao wawe na mamlaka juu ya kufufua wafu. Alikuwa anawaambia ni vizuri zaidi kwa sababu nao wanaweza kusema na upepo. Huyu atakayekuja atawasaidia kufanya hivyo. Yesu alikuwa anasema mimi sio msaidizi wenu nikikaa katikati yenu. Nikiendelea kubaki nitatenda mimi. Hamtakuwa na mamlaka, hamtakuwa na nguvu. Lakini akija huyu nitakayemtuma, ni ninyi mtatenda, na itakuwa ni kazi yake yeye kuwasaidia. Ninasema na mtu mmoja hapa. Haleluya. Mungu ni roho, na roho iko kila wakati. Moja ya sifa ya Mungu ni kwamba yuko mahali popote kila wakati. Kwa hivi Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba niko Kapernaumu leo, watu wa Betania hawanioni kwa macho yao. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba niko Yerusalemu leo, lakini watu wa Samaria hawanioni. Hakuna nitakachokifanya Galilaya nikiwa Uyahudi. Lazima nifike Galilaya, lazima niende Kapernaumu, ndipo mambo yatatokea. Alikuwa anawaambia ya kwamba huyu atakayekuja atakuwepo wakati wote, kila mahali. Oh, haleluya! Ndio maana wakati Yesu anasema anakwenda Yerusalemu na huko atakamatwa, atateswa, atakufa na kufufuka, Petro alikataa.
Akasema no, hautakufa Bwana. Alikuwa anawaambia ya kwamba sikuja kutenda milele katikati yenu. Nilikuja kufa, nilikuja kuharibu nguvu ya dhambi, na nikisha kuiharibu nguvu ya dhambi, nikisha kuiharibu nguvu ya mauti, basi nguvu hiyo iwe ndani yenu. Haleluya! Mungu tunayemwabudu anatenda kazi katika utatu. Wapo watu wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sio sahihi. Narudia tena. Wapo watu wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sio sahihi. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Narudia tena. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja na anatenda kazi kwa nafsi tatu. Utendaji kazi wa Mungu uko katika Mwana, utendaji kazi wa Mungu uko katika Roho Mtakatifu. Naomba twende taratibu. Ndio maana hatuwezi kuomba tukasema Mungu Mwana. Unaweza kuomba ukasema hivyo? Huwezi ukaomba ukasema Mungu Roho Mtakatifu. Huwezi. Na najua somo hili litafungua mambo mengi sana, ndio maana nahitaji wiki nyingi ya kufundisha. Watu wengine wanachanganyikiwa kwa sababu wanadhani Mungu anaishi tofauti, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu hajawahi kuishi tofauti. Mungu ni mmoja, lakini utendaji kazi wake ndio umegawanyika katika nafsi. Haleluya! Katika nafsi ngapi? Kama ulivyo wewe, kama ulivyo wewe. Wewe ni roho, unayo nafsi na mwili. Kwa hivi hakuna Maria roho, hakuna Maria nafsi, hakuna Maria mwili. Haleluya! Kwa hivi Yesu alikuwa anasema Mungu hawezi kukaa ndani ya wanadamu na yeye akiwa kwenye mwili. Yeye aliumbika kuwa mwili na Mungu akakaa ndani ya ule mwili. Yesu alikuwa anawaambia huu mwili unaouona ni nyumba, ni nyumba ya Mungu. Haleluya! Ni nyumba ya Mungu. Mungu amefanyika mwili. Sasa kazi ambayo Mungu amekuja kuifanya duniani akaonekana kwa mwili inakwisha ama inakwenda kuisha. Mungu anatakiwa aendelee kuishi ndani yako, ndani ya wanadamu, akitenda kazi, akifufua wafu, akiponya wagonjwa, akitenda miujiza, lakini akiwa ndani ya wanadamu wenyewe. Haleluya! Akiwa ndani ya wanadamu wenyewe. Ndio maana akasema ni heri yeye aende, ili sasa nafsi nyingine ya Mungu ije na ikae ndani ya wanadamu ambao walimwamini Yesu Kwa kumuona, kwa mafundisho yake, kwa ishara na miujiza aliyoitenda. Sasa huyu Roho ambaye ni nafsi ya Mungu atakaa kwa Petro, Yakobo na Yohana. Nao sasa watakuwa na mamlaka ya kusema na upepo. Nao sasa wanaweza kufufua wafu. Nao sasa wanaweza kuponya magonjwa. Nao sasa wanaweza kutangaza ufalme wa mbinguni. Haleluya. Tunakwenda pamoja. Tunaanza kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Amina. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 1:21 na katika Timotheo wa kwanza 3:16 ya kwamba neno roho maana yake ni pumzi. Petro wa kwanza 1:21, Timotheo wa pili 3:16. Neno roho maana yake ni pumzi. Haleluya. Maana yake ni nini? Ni pumzi. Ni pumzi ya Mungu. Haleluya. Naomba tusome sasa hapo. Umefika? Anza Timotheo wa pili 3:16. 3:16 Timotheo wa pili. Na mwingine anaweza akasoma Petro wa kwanza 1:20.
Timotheo wa pili 3:16 neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ndiyo. Haleluya. Roho maana yake pumzi. Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Na katika Petro tunaona ya kuwa Biblia iliandikwa kwa pumzi ya Mungu. Biblia iliandikwa kwa Roho Mtakatifu kuwatumia waandishi wa Biblia kuiandika. Kwa hivyo tunaweza tukasema Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, hivi mnavyoishi ninyi hamna pumzi ya Mungu, hivi mlivyo. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, hivi mlivyo ninyi hamko hai, kwa sababu pumzi ndiyo inayotia uhai. Mwanadamu tu akizuiwa kuvuta pumzi ya kawaida anapoteza uhai. Kwa hivyo Yesu alikuwa anasema ili muishi milele lazima uwe na pumzi ya milele yenye umilele, kwa sababu Mungu ni wa milele. Kwa hivyo unahitaji pumzi ya milele, unahitaji pumzi ya Mungu, na hiyo ni kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema katika Efeso 2 ya kwamba mtu anayetenda dhambi amekufa.
Amekufa kwa sababu ndani yake hakuna pumzi ya Roho Mtakatifu, ndani yake hana uzima. Huyo mtu amekwisha zimika. Yesu alikuwa anawaambia, inawafaa nini kuendelea kuishi katika umilele? Ndani yenu kuwe na uzima, na huo uzima utaingia ndani yenu ikiwa Mungu sasa atakaa ndani yenu. Mimi kama mwana wa Mungu siwezi kukaa ndani yenu hivi mnavyo niona. Sasa ninakwenda na nitamtuma yeye ambaye kila nilichowafundisha atawakumbusha. Haleluya! Kila nilichokifanya atakithibitisha. Yote niliyoyatenda yatakuwa ya kwake, atanishuhudia mimi. Kwa hivyo alikuwa anawaambia, unakuja utendaji kazi mwingine, utathibitisha yote ambayo nimeyatenda na utafanya yote ambayo mmeona nikifanyaje, nikifanya, lakini kwa kinywa chenu, kwa mikono yenu. Kama mliona ninaweka mkono juu ya mgonjwa mama yake Simoni Petro na homa ikamtoka, Yohana utafanya hivyo. Kama mliona nikiongea na watu wenye nguvu za giza, mtafanya hivyo. Kama mliona nikisema na upepo, mtafanya hivyo. Kwa sababu kinachofanya muone ninatenda miujiza sio mwili huu, ni pumzi ya Mungu ndani yangu, ni Mungu ndani yangu, nami nataka kitu hicho kiwe ndani yenu. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema yeye ambaye hana Roho Mtakatifu sio Mkristo. Kwa hiyo hata ukiulizwa NIDA kule, wewe dini gani, wala usitamke Mkristo. Kama wewe hauna Roho Mtakatifu, basi uwe hata na wasiwasi kuandika Mkristo,